Nikukaribishe Love Life Academy, na leo tuna topic inasema haya 11 yazingatie sana kama unataka usichezewe kwenye mapenzi au kwenye mahusiano na mwanaume au mwanamke yeyote. Leo ni mchezo wa pata shika, kwa sababu wadada wengi wamechezewa, wamebebeshwa mimba, wameharibiwa ubikira wao, na wengi leo wamekuwa ni vyombo used, kwa sababu hekima ya Mungu haipo, neema ya Mungu haipo, maarifa ya kimungu hayapo, na watu wengi wamepotea. Wanaume pia wamehonga, wanatanguliza zinaa. Maisha hayaeleweki, hakuna mahusiano ya kweli, watu wanaoana na wanaachana. Haya yote ni mambo yanayomchukiza Mungu. Sasa leo nataka nikufundishe kuzingatia haya ili usichezewe. Wewe ni mwanaume au ni mwanamke, hata mwanaume unaweza kuchezewa. Kitu cha kwanza, Mungu awe ni tiketi namba 1. Sheria ya Bwana iwe ni taa ya miguu yako, uwe ni utepe wa macho yako, kiwe ni kibao cha moyo wako, na iwe ni mboni ya jicho lako. Sheria ya Bwana inapokuongoza unaweza kushinda, lakini sheria ya Bwana isipokuongoza hauwezi ukashinda hapa duniani. Kitu cha pili, jithamini. Jua thamani yako ni kubwa kuliko yale unayoyafanya. Unapojithamini huwezi ukajidhalilisha kwa kujiachia ovyo. Tatu, maono na ndoto yako vipi kipaumbele namba 1, kwa sababu hukuja hapa duniani kufanya mapenzi, bali kuja hapa duniani kutimiza kusudi la Mungu. Maono yako ni nini? Maono hakuja hapa kuwa na maono ya kuzini au ya kuzaa tu. Hapana, maono yako ni zaidi ya hilo. Kumbuka kuna kusudi. 4, simamia kweli, penda kweli na usiogope matokeo ya hiyo kweli. Mtu hakutaki, elewa. Amesema sikupendi, elewa, usilazimishe. Kweli ndiyo inayoweza kukuweka huru. Lakini 5, acha ung'ang'anizi. Acha kumng'ang'ania mtu ambaye amesema hakupendi. 6, jua muda wa kuacha na kukimbia ule uchumba. Jua muda wa kukimbia. Kama ni ndoa utavumilia, lakini kama ni uchumba jua muda wa kukimbia. Kama ni ndoa, na maana itategemea nini tatizo. Kama ni kwa sababu ya uasherati, Yesu ameruhusu kuharibu hayo mahusiano. Lakini kama ni sababu nyingine, ndugu, hairuhusiwi. Hata ukimwacha mtu hutakiwi kuoa au kuolewa mpaka unakufa. 7, usiwekeze zaidi yake yule ambaye uko naye kwenye mahusiano. Wewe ndo unayeweka sana fedha, unapiga simu sana, unabembeleza. Wewe ndo unaonesha wewe ndo muhitaji mkubwa kupita kawaida. Hiyo itamfanya mwenzako arilaksi na aanze kukudharau na kukushusha thamani, mwisho wa mwisho aone hana haja ya kuwa na wewe. Si kusema wale waliotukataa kuoana na sisi kwamba sisi tulikuwa tuna thamani, hapana. Ila tulipowang'ang'ania sana, mwanadamu akaota kiburi, akajiona yeye ni wa thamani zaidi yako. Mtu yeyote unayemng'ang'ania, unayemlilia, na maana ya mentality yake inaonyesha ana thamani kuliko wewe, kwa ataanza kukutesa na kukuendesha. 8, usimfukuzie mwanaume, mvutie. Na wewe mwanamume mvutie yule mwanamke kwa kutengeneza thamani na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. 9, mwanaume usipepese macho, kuwa mwanzi na tamka, sio mwoga mwoga. Woga ni kitendo cha kukuangamiza. Lakini kabla ya kumapproach mtu, hakikisha umeshamuelewa vizuri na umeshamjua vizuri. Huwezi ukamjua na kumuelewa vizuri ukishakuwa naye, bali kabla ya kuwa naye. 10, chunguza asili ya wazazi wake. Je, ni wachawi au ni wacha Mungu? Ukikosea ukaoa mchawi au mtu mbaya, ndugu, utakuja kujuta. Hakikisha unachunguza tabia zao, maisha yao na mienendo ya wazazi wao na ndugu zao na huyo mwanamke kabla ya kumwoa au huyo mwanaume. 11 na mwisho, kosea vyote ila usikosee mahusiano yako na watu, ya kimapenzi, ya kirafiki au ya kibiashara, kwa sababu mahusiano yakiwa mabaya yataleta kifo, uharibifu na hasara na kupoteza muda, lakini yakiwa mazuri yataleta uzima, furaha na mafanikio.
Mimi naitwa Apostle. Ningependa usiache kufuatilia vitabu vyetu na ushauri. Ni mamilioni ya watu wameona mkono wa Bwana ukitenda. Tutafute na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda in Jesus name. Thank you for watching.